Habari, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya Language Crush Kiswahili. Kama ni mara yako ya kwanza, basi nakukaribisha sana. Kama unarejea, karibu tena na natumai kuwa unajihisi nyumbani. Mimi ni Akoth kutoka Kenya na tutakuwa tunazungumzia kiunganishi kwa katika kipindi chetu cha leo. Kwanza kabisa, kwa hutumika kuonyesha kifaa au chombo ambacho kinatumika katika shughuli yoyote ile katika lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, mtu akikuuliza utasafirije, mtu huyu anajaribu kuelewa ni kifaa kipi au chombo kipi cha usafiri ambacho utatumia katika usafiri wako. Kwa hivyo, majibu kwa swali kama hili yatakuwa kama nitasafiri kwa ndege, nitasafiri kwa baisikeli, nitasafiri kwa bodaboda, nitasafiri kwa treni, nitasafiri kwa basi. Sio tu kuzungumzia vifaa au vyombo vya usafiri, ila pia unaweza tumia kwa kuelezea kifaa au chombo chochote kile ambacho kinatumika kuwezesha shughuli yoyote ile. Kwa mfano, tukitaka kusema kuwa mtoto alinyolewa kutumia wembe, basi tutasema kuwa mtoto alinyolewa kwa wembe. Mtoto alinyolewa kwa wembe. Na pia tukitaka kusema kuwa nitakata nyanya kutumia kisu, basi tutasema kuwa nitakata nyanya kwa kisu. Zaidi ni kuwa kwa inatumika kuelezea sababu ya kitu chochote kufanyika. Kwa inatumika kuelezea sababu ya kitu kufanyika. Kwa mfano, nikitaka kutumia sababu yako wewe mwanafunzi wetu, basi nitasema kuwa umejiunga nasi leo kwa kujifundisha Kiswahili. Umejiunga nasi leo kwa kujifundisha Kiswahili. Hiyo ina maana kuwa umejiunga nasi kwa sababu unataka kujifundisha lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo, kwa katika hii sentensi imetumika kuelezea maana ama kuelezea sababu ya wewe kujiunga nasi. Vile vile unaweza sema kuwa mtu huyu amefurahi kwa kupata ajira. Mtu huyu amefurahi kwa kupata ajira. Ina maana kuwa huyu mtu amefurahi kwa sababu amepata ajira. Sio tu katika kuelezea sababu, lakini pia unaweza tumia kwa kuulizia sababu ya jambo fulani kutokea ama kufanyika. Kwa mfano, ukitaka kuuliza, nikitaka kuuliza, kwa nini hujapenda video yetu? Kwa nini hujapenda video yetu? Pia ninaweza uliza kuwa kwa nini hujaacha maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini? Kwa nini hujaacha maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini? Naam, natumai kuwa unaona tofauti kati ya kuelezea sababu na kuulizia sababu katika matumizi ya kwa. Unaweza kuitumia kuelezea au kuulizia sababu. Zaidi ni kuwa kwa inatumika kuonyesha dhana ya pamoja na katika sentensi tofauti tofauti za lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, tukitaka kusema kuwa katika sherehe kulikuwa na akina mama, kulikuwa na akina baba, basi tunaweza sema kuwa katika sherehe kulikuwa na akina mama kwa akina baba. Akina mama kwa akina baba. Maana ni kuwa akina mama pamoja na akina baba wote walikuwa katika sherehe husika. Pia kama kwenye hii sherehe kulikuwa na wazee na pia vijana, basi tunaweza sema kuwa wazee kwa vijana walikuwa katika sherehe. Wazee kwa vijana walikuwa katika sherehe. Hawa watu pamoja walikuwa katika hii sherehe. Kwa hivyo tunatumia kiunganishi kwa kuleta dhana ya pamoja na. Pia wakati tunakula, huwa tunakula zaidi ya mlo mmoja katika sahani moja. Kwa mfano, unaweza nipata wakati mmoja nikila Wali kwenye sahani, wali pamoja na maharage. Kwa hivyo nikitaka kukwambia ninachokula, basi nitakwambia kuwa ninakula wali kwa maharage. Ninakula wali kwa maharage. Pia unaweza nipata nikila ugali au sima kwa samaki. Ugali kwa samaki. Ina maana kuwa ugali pamoja na samaki ninakula katika wakati mmoja. Kwa hivyo inaleta dhana ya pamoja na katika sentensi hizi ambazo nimewapa. Na matumizi mengine ni kuwa kwa inatumika kuonyesha sehemu ya kitu kizima. Kwa mfano, kama katika mtihani kulikuwa na maswali 10, halafu ukapata maswali 7, basi tutasema kuwa nilipata 7 kwa 10 katika mtihani wangu. Pia tukitaka kusema kuwa nilikuwa na maembe 4 alafu nikakupa moja, basi utasema kuwa alinipa embe moja kwa manne aliyokuwa nayo. Alinipa embe moja kwa manne aliyokuwa nayo. Na matumizi zaidi ya kwa ni kuwa kwa inatumika kulinganisha, kuleta dhana ya kulinganisha mambo mawili katika sentensi tofauti tofauti za lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, nikitaka kuzungumzia timu yangu ya mpira ambayo ilipigwa na timu nyingine, basi naweza sema kuwa timu yangu ilipigwa mabao 3-0. Mwisho kabisa, kwa hutumika kuonyesha muda ambao huchukuliwa kufanya jambo fulani au muda ambao unatumika katika shughuli tofauti tofauti katika lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, wakati mwingi unaweza penda kuelezea mtu kuhusu shughuli tofauti tofauti ambazo huwa unafanya katika maisha yako ya kila siku. Kwa hivyo, kwa mfano unaweza sema kuwa huwa ninalala kwa masaa 8. Huwa ninalala kwa masaa 8. Au kama ulikuwa umemsubiri mtu kwa muda mrefu, basi utamwambia kuwa nimekusubiri kwa saa moja. Nimekusubiri kwa saa moja, ulikuwa wapi? Nimekusubiri kwa saa moja, ulikuwa wapi? Kabla tufike mwisho wa video yetu, nadhani ni muhimu sana tufanye zoezi ili tuweze kuona kipi ambacho tumeelewa kuhusu matumizi ya kiunganishi kwa katika lugha ya Kiswahili. Tunga sentensi hizi upya ukitumia kwa. Swali ya kwanza ni ninapenda kula wali pamoja na dagaa. Jibu litakuwa lipi? Ukiandika upya kutumia kwa. Na jibu itakuwa ninapenda kula wali kwa dagaa. Ninapenda kula wali kwa dagaa. Huwa ninatumia masaa 8 kulala. Tukiandika upya kutumia kwa, jibu litakuwa nini? Naam. Huwa ninatumia masaa 8 kulala. Jibu litakuwa? Naam. Jibu litakuwa huwa ninalala kwa masaa 8. Huwa ninalala kwa masaa 8. Swali la tatu ni nitaandika kutumia kalamu. Nitaandika kutumia kalamu. Jibu litakuwa nini? Naam. Nitaandika kutumia kalamu. Tukiandika upya kutumia kwa, itakuwa nitaandika kwa kalamu. Nitaandika kwa kalamu. Watu huenda Zanzibari kutumia feri. Watu huenda Zanzibari kutumia feri. Tukiandika upya kutumia kwa katika sentensi, jibu litakuwa nini?
Naam, jibu litakuwa watu huenda Zanzibari kwa feri. Watu huenda Zanzibari kwa feri. Naam, swali la mwisho ni mbona umechelewa? Ukitaka kuuliza mbona umechelewa kutumia kwa katika sentensi utauliza vipi? Naam, jibu litakuwa kwa nini umechelewa? Kwa nini umechelewa? Hakika tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo na kushukuru kwa kujiunga nasi siku ya leo na kutazama video yetu mpaka mwisho. Kama umependa video yetu au una maoni au mada yoyote ambayo ungependa tuzungumzie katika vipindi vyetu vifuatavyo, basi usisite kuacha maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini, na tutahakikisha kuwa tunafanya safari yako ya kujifundisha lugha ya Kiswahili iwe bora zaidi. Kwa heri, tutaonana tena.